Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, endelea na ziara ya Sheikh Othman Maalim na hapa akiwa Masange, walilahi alhamdu. Sasa anataka kugura kuelekea katika mkoa mwingine, akiwa katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, na hapa akiwa katika kata ya Masange. Nimwombe Sheikh Othman Maalim kwa ziara hii ulioifanya katika wilaya ya Kondoa, lipi la kusimulia ama la kuelezea katika rihla yako hii Alhabib?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza nimefarijika sana kwa ndugu zangu walivyonipokea. Unajua, mgeni anapoingia katika nyumba au miji ya watu lazima apate mwenye kumuongoza, lakini nimefarijika sana kupata jamun ghafir min almuslimin wakiwa wako tayari wakati wowote kutusubiria, na kwa hakika hatukuja sisi kuwapa wao faida, sisi ndo tumefaidika kutokana na mapenzi yao na himma yao ya hali ya juu ya kupenda dini. Na hii yote indalla ala shay'in fa innama yadullu ala quwwati tadayun, kwa watu wa miji hii. Mwenyezi Mungu awajalie hivyo na awape kila la saada na furaha katika dini yao inshallah, mpaka kwenda kukutana na Bwana Mtume chini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Ni maneno mazuri kutoka kwa fadhilatu Sheikh Othman Maalim. Sheikh, ukihitimisha kwa maneno haya kwamba umetembelea baadhi ya sehemu tu katika wilaya ya Kondoa, hujatembelea Kondoa yote, na kuna wengine ambao watakie kutazama katika mtandao kwamba ulishafika Kondoa. Lipi la kuambia ambao bado hawajakufaidi kukuona?
Kuna mambo mengi tunajifunza katika kusafiri, kama alivyosema Imam Shafi, fa fil asfari khamsu fawaid, anasema tafarruju hammin wa iktisabu maishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Yani utapata elimu. Tumepata elimu nyingi sana. Kusoma elimu sio lazima ile ya Kiingereza au hata Kiarabu au elimu unaijua wewe. Kuna elimu ya mazingira na kuna adabu, kuna kusoma kutoka kwa watu, namna ya watu wanavyoheshimiana, watu wanavyoishi. Zote hizi ni elimu ambazo zinatufungua bongo zetu kuweza kujua dunia hii. Na tanawu al-ulum, tanawu al-halat za hali hii ni dalili kubwa ya kumjua Mwenyezi Mungu, ufundi wake na utendakazi wake. Kuna vitu vingi tumevisoma, tumevipata, na sisi tutatafsiri kwa kuelimisha wenzetu. Miongoni mwa hizo, namna gani mtu anaweza akafanya jambo kwa mapenzi tu. Manake hii hudhuri ya watu ambao tumeikuta katika barabara tulivyokuwa mpaka tunafika huku, bila ya kushurutishwa na mtu au bila kwamba sisi tutakuja tutawagaia chochote. Unajua kuna sehemu nyingine mtu huwezi kumfuata mtu mpaka ulipwe au labda upigiwe jambo fulani, utishwe, vitu vingi vinatokea. Lakini kahran Mwenyezi Mungu katika kuwaambia wanadamu kwamba mimi ingelikuwa nataka kuwalazimisha watu zile a'naq ziwe lana khadi'in, ningefanya hivyo. Na Mwenyezi Mungu ana tuzi zote za kuwafanya watu, anaweza akakutia adabu wewe ukawa 24/7 unaswali tu, hata ijulikani unaswali nini, kwa hofu. Lakini sasa Allah anasema nahnu la nuridu al-a'laq, tunataka nini? Nyoyo zao, mtu afanye kwa mapenzi. Ndio maana umepewa nguvu. Mara nyingine unaona batra na jeuri, unamtukana mpaka Mungu na Mungu anakutizama tu. Kuna vitu vingi tunavisoma kupitia maneno kama hayo, na inshallah mengi ambayo tutaendelea kuyasoma. Tuisome dini yetu, Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume. Tumche Allah, wattaqullaha wa yuallimukumullah.
Bwana, haya ni maneno mazuri kutoka kwa murabbi wetu Sheikh Othman Maalim, na tunasema akiwa Masange hapa. Hapa ni wilayani Kondoa. Nikimalizia kwa nukta muhimu, tunaye mwenyeji wetu hapa Fadhilatu Sheikh Othman Gaso. Huyu ni shekhe wa kata ya Masange. Bwana, hebu tueleze kiufupi furaha yako juu ya ujio wa Alhabibi Sheikh Othman Maalim.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli furaha imenijaa mimi mwenyewe na Waislamu wote wa Masange, kwani nimejifunza kwa Sheikh Uthman Maalim kwamba ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau du'aitu ila qura la ajabtu, lau ningeitwa katika vijiji dhalili, au wafasiri wengine wanasema nikaitwa katika karamu ya zile wanasema kwato zile za mwisho vile nani kwato kabisa zile za nani wakapika, basi ningeenda kunani karamu hiyo ningehudhuria.
Sasa ametoka mjini huko Dar es Salaam, Unguja, Dar es Salaam, Kondoa mjini, akatembea vijiji mbalimbali mpaka kufika hapa. Wallahi tumejifunza kitu kikubwa sana. Ndani ya vitu hivyo kuna kule kumuona kwa mbashara live, wanasema pasina chenga. Leo tumefaidika sana, na kuna watu walikuwa wanamuona mjini lakini si kwao. Leo nimemuona kwetu haswa. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na ambariki, na inshallah azidi kurudi, ampe afya njema na aje arudi na wengine wafuate inshallah nyendo zake.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tutakapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikiliza mambo mazuri kutoka kwa viongozi wangu hapa, tukiwa katika ziara ya Al-Habib Sheikh Othman Maalim akiwa na mwenyeji wake Sheikh Othman Ngaso. Hapa ndipo tunapokuwa tumekomea. Usiache kufuatilia chaneli yetu ya Babu Salam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.